Naam, ni wasaa mwingine tunakutana mimi na wewe kwa lengo kubwa la kufahamishana baadhi ya yaliyojiri katika habari za michezo. Ndio Yusuph Wali, tuwe wote mwanzo mpaka mwisho, lakini bado tukiwa barani Ulaya, tuangazie tetesi za usajili katika mchezo wa soka. Tuungane na mwanamichezo wetu meddyhost, ana habari kamili.
Kiungo wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 25 amesema yuko tayari kuketi chini na klabu yake ya Manchester United kuzungumzia kuongezwa kwa muda wa mkataba wake. Lakini pia Anthony Martial, mshambuliaji wa Manchester United na Ufaransa mwenye umri wa miaka 23, yuko karibu kukubali mkataba mpya wa Old Trafford. Arsenal wanachunguza uwezekano wa kumsajili mchezaji wa Real Madrid na Colombia James Rodriguez kwa mkopo. Rodriguez mwenye umri wa miaka 27 kwa sasa yupo kwa mkopo katika klabu ya Bayern Munich nchini Jerumani. Lakini pia Eden Hazard mwenye umri wa miaka 28 amesema hatojiunga na Manchester United hata iwapo Zinedine Zidane atachukua nafasi ya kuwa meneja, na kusema kuwa yeye atabakia kuichezea Chelsea. Bayern Munich wanamuinda mshambuliaji wa Manchester City Rabbi Matondo kwa euro milioni 10 ambaye mkataba wake utaisha mwishoni wa msimu huu. Na kwa kumalizia tu, mshambuliaji wa Chelsea Alvaro Morata anatarajiwa kujiunga na Atletico Madrid kwa mkopo kwa siku hizi zilizosalia katika msimu huu, na matarajio ya klabu hiyo ni kumsajili kiungo huyu kutoka Ufaransa.
Na hizo ndo tetesi za soka katika upande wa usajili barani Ulaya. Na tukirudi katika bara la Afrika, michuano ya klabu bingwa Afrika, Simba Sports Club baada ya kufungwa magoli 5-0 dhidi ya AS Vita nchini Kongo, kupitia ukurasa wake wa Instagram, kocha mkuu wa Simba Sports Club Patrick Aussems ameandika na kuelezea ni sababu zipi ambazo zilifanya klabu hiyo kuweza kufungwa idadi kubwa ya magoli, na pia itakuwa ni fundisho kwao. Basi endelea kuwa nasi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Cheni TV Online, lakini pia pakua application yetu kupitia Play Store ili kuwa wa kwanza kabisa kuona vipindi vyote ambavyo vinazalishwa hapa. Naitwa Yusuph Wali, tukutane tena kesho, nikutakie siku njema.